Wakati ambapo unateswa ama unaumia kwa sababu ya Mungu, unaumia kwa sababu ulitoa 1,000 yako. Ulikuwa uende kununua rinda, lakini ukasema hii tu naenda kununua kiketi kitu kwa kanisa ya Mungu. Unasikia na kuuma, lakini unavyoteswa hivyo kwa sababu ya Mungu, wewe umebarikiwa. Amen.
Amen.
Mstari wa 20 anasema, kwa maana ni sifa gani wewe unastahimili mtendapo dhambi na mnapigwa makofi? Ni sifa gani wewe unapata wakati unafanya makosa mtu anakupiga, ama kama ni polisi anakuchapa? Hata akikuchapa na amekuweka pingu, sio unavumilia. Watu wengi wakifika hata ndani wanaanza kuvumilia, na hiyo amefanya makosa. So na yeye Petro anatuuliza, na sasa je, kama sisi tunateseka kwa sababu ya Mungu, si ni zaidi, ni bora zaidi? Amen. Verse 21, kwa sababu ndio mlioitiwa, maana Kristo naye aliteswa. Mateso, it is part of Christian call. Amen.
Amen.
Kuteswa kwa sababu ya Kristo ni mwito mmojawapo umeitiwa kama Mkristo, lakini hautateswa siku zote. Amen.
Amen.
You not suffer all time, but suffering because of Christ. Kuna suffering ya maisha tu ya kawaida, but suffering because you love Jesus Christ is part of a calling. Mimi sio mchungaji wa kuhubiria kwamba hey, utarukanga tu, utakulanga tu blue band, utakulanga tu kila kitu, we break through. Kuna wakati breakthrough inakataa viki. God is teaching you something. Una fast, unatoa mpaka makamazi yote. Unaenda kwa milima huko, unaenda mlima mpaka ile ya Nakuru unarudi na hakuna kitu. Lakini jua kwamba Mungu huanga ameprepare something for you. And eventually he normally manifest. Amen. Kitu unahitaji ni bidii. Amen. Mambo ambayo napitia ndani, kuwa na bidii ya kukaza kumwamini Bwana na kumfuata. Na anasema kwa sababu hiyo ndio mliitiwa, maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu, akatuachie kielelezo tumfuate. Kristo pia aliteswa, Michael.
Yes.
Akatuachia kielelezo ili tuone tunapoteswa nitakana tufanye nini. Yesu mwenye aliteswa alilaani mtu.
We persist
You persist in doing good by being filled by the Spirit of God. Amen. Wewe imagine tu watu kama vile mwalimu alisema hapa asubuhi. Ni wewe ulisema ama ni nani? Ya kwamba wakati Yesu alisulubishwa uchi wa mnyama, sio? Sio uchi ya mtu, wanasema kwamba ni uchi ya mnyama. Sijui ni mnyama gani. Lakini Yesu alisulubishwa akiwa naked. Amewekwa msalaba na ako uchi. Na tena amewekwa hapo. Unaonanga hapo huruma hapo. Kwa barabara, pale watu sanyalanga hapo. Hapo ndiye amewekwa. Na tena ameangalishwa kwa lami. So that hata wenye wanapita na magari wasikose kumuona. Maana mgeni ni aibu mzuri. Uchukue mwanaume mzima uchi umgonge kwa msalaba. Do you think ni madharau kiasi gani? Madharau mbaya sana. Hata wafungwa wetu wa Kenya wanafunikwangwa nguo. Lakini Yesu alitolewa nguo, akachapwa na akaumizwa na akawekwa kwa msalaba, uchi wa mnyama. Lakini majamaa wanasema, oh, wewe kama unasema mwana wa Mungu shuka chini. Na anasema Baba wasamehe. Kama ni wewe Mwafrika wa kawaida. Mkwenda mkufe. Mkufe kabisa. Mungu na laani hawa watu. Ukiona Mkristo ambaye anapenda kulaani watu wako na shida ya kiroho. Has a problem. Watu wanaolaani wengine hawezi kanyaga mbinguni. Na nawaambia ukweli. Kama atakuwa mhubiri ya kulaani watu, I don't have the spirit of God. Na unasikia hata Paul kuna kifungu hapa amesema, ukisoma hiyo Timotheo anasema kwamba kuna mtu alitesa Paul wakati wa Injili na anasema Mungu naomba usimhesabie dhambi. He has the spirit of God. Lakini kama wewe utakasirika mpaka na laana inatoka haraka kwa midomo yako, jiulize wewe uko kwa barabara ya Yesu ama barabara yako. Angalia watumishi wote walio mfuata Yesu wote walipokuwa wanasema kwamba Baba wasamehe kitu hawajui, hawajui kitu wanafanya. Bwana asifiwe. Mtu amekukoni tu shilingi 100 unasema alaaniwe mpaka na vizazi yake yote. 100 ulaani mtu mpaka na kizazi yake. Niambie wewe ufalme wa Mungu utapitia wapi? Sinawaambianga hapa mimi niko ni almost 400.
300 and something. Lakini bado Mungu ametupea zingine. We don't curse people.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Kama wewe una roho ya kucurse watu, you need to repent. Turn out to God. Maana kama Wakristo kuteswa, kudharauliwa, kukataliwa. Manchester, unasikia hiyo?
Part of life.
Wakristo mpaka tudharauliwe. Hivi Kristo vinajifanya fanya hapa ni Kristo. Kwanza ni vimasikini, hata havina kitu. Vinajifanya fanya hapa. Mwislamu mwingine akaniambia, sisi unaona sisi watu yetu tumeshikana sana kaka. Sisi watu wakiwa shida tunashikana, nyinyi Wakristo nyinyi ni wabaya, nyinyi wanatutuzigi. Naambia tu sawa sawa, shikaneni kabisa. Sitashikana na Yesu peke yake.